Ukishindwa kufuzu kwenye mtihani wa uaminifu na Mungu kwenye mambo madogo madogo, uwe na uhakika utachelewa na utasababisha mafunzo yako na Mungu yaendelee, kwa sababu aliye mwaminifu katika jambo lililo dogo atakuwa mwaminifu hata kwenye lililo kubwa pia. Na anapokuona ni mwaminifu kwenye mambo madogo, ni rahisi pia kukuamini kwenye mambo makubwa, kwa sababu kama utaweza kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo leo, na hata kwenye mambo makubwa bado utakuwa mwaminifu vile vile. Lakini pia Mungu atataka uthabiti wa moyo wako ili kukufanikisha kwa yale mafanikio makubwa. Uthabiti wa moyo wakati mwingine unategemea na kiwango chako cha ukomavu, kwa sababu kuna aina ya watu wakipata mafanikio fulani ni kama wamechanganyikiwa, ni kama wamemsahau Mungu, ni kama wamempotezea Mungu tena. Na Mungu akiwaona watu ambao mioyo yao haina uthabiti wa namna hiyo, huwa hatumii nguvu tena kuwafanikisha katika mafanikio yale, na badala yake atawekea mchakato wa kukua hatua kwa hatua hata watakapokuwa wamefika kwenye yale mafanikio. Na uthabiti wako wa moyo wakati mwingine utahusisha kiwango chako cha kumtambua Mungu kwenye vile anavyofanya kwako. Lakini pia uthabiti wako wa moyo utahusisha pia namna ya kuwachukulia na kuwabeba wale walioko chini yako. Kuna aina ya watu mkishafikia hatua fulani unasahau hata kule ulikotoka na unawasahau hata wale ambao bado na wao ndo wanajitafuta. Ni rahisi kuwaona kama vile wao ni wavivu, ni rahisi kujiona kama vile wao yani ni kama wamelaniwa. Hawajalaniwa, wengine hawajalaniwa, wako kwenye michakato na Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu atahitaji kuona uthabiti wako wa moyo. Kuna wengine Mungu akishaachilia mafanikio fulani hivi makubwa ndani yao, walikuwa ni watu waombaji, walikuwa ni watu watoaji, walikuwa ni watu wanaompenda Mungu, walikuwa ni watu wanaowapenda watu, walikuwa ni watu wanaowaheshimu walioko juu yao, walikuwa ni watu wanaowaheshimu watu ambao ni wa rika lao, walikuwa ni watu ambao wanaheshimu aina ya watu ambao wako nao, wanaoishi nao, wanabadilika. Ukiwa ni mtu wa hivyo, Mungu aweza kukufanikisha, kwa sababu Mungu akitaka kuyafanikisha maisha yako, atataka akutengenezee uzoefu wako wewe na yeye kwa namna ambayo hata ungefika popote pale utasema Mungu alikuwa na mimi nikiwa chini na hata sasa yuko na mimi. Mungu ndiye aliyenitoa mahali fulani na hata sasa amenifikisha mahali hapa. Ile Ebeneza huwa haisemwi hivi hivi. Ile Ebeneza inasemwa na watu ambao Mungu amewatoa mahali fulani na wanatambua. Lakini pia Mungu atatafuta kuangalia uzoefu wa nini, uaminifu wako kwenye mambo madogo na hata kwenye hatua ambazo Mungu anakupa. Na Mungu akijiridhisha na uaminifu wako kwenye mambo madogo, hatua ndogo ya kimaisha ambayo amekupa, hatua ndogo ya kifamilia ambayo amekupa, hatua ndogo ya uchumi ambayo amekupa, hatua ndogo ya eneo lolote ya kikazi, cheo na kila kitu, akishajiridhisha kwamba umeweza kuwa mwaminifu hata katika hivyo, uwe na uhakika atakufanikisha kwa mambo makubwa, kwa sababu anajua ukishafanikiwa kuwa mtu mwaminifu kwenye vitu vidogo, hata kwenye mambo makubwa utaweza kuwa mwaminifu. Na hakuna mtihani mgumu kama kupewa kipimo cha kupimwa uaminifu wako kwenye mambo madogo kabla hujafikia mambo makubwa. Lakini jambo lingine ambalo Mungu atalitaka kwako ni kuangalia uthabiti wa moyo, kwamba je, utakapofika huko utamsahau Mungu? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, nilikutoa nilikupitisha mahali nikakulisha mpaka mana wasiyojua baba. Lakini pia utakapokuwa umekwisha kufanya biashara, mali zako zimeongezeka, biashara zimeongezeka, ulikuwa na cheo kidogo, cheo kimekuwa, umekuwa na ushawishi, umekuwa na mafanikio, umekuwa na familia na vitu vizuri vinaenda vizuri, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu ndiye anayekupa nguvu za kimafanikio. Mafanikio mazuri ambayo Mungu atatengeneza kwako na atakayotamani kukufanikisha kwayo na atakayoweza kufanikisha kwako, lazima ufuzu kwenye uaminifu, lazima uwe na uzoefu unapakuelezea kwamba mimi Mungu kwa kweli kuna hatua amenitoa na kuna mahali amenifikisha. Lakini pia lazima upime uthabiti wa moyo wako ya kwamba hata katika mambo yote bado nitaendelea kuwa mwaminifu. Na utakavyofanya hivyo na utakavyoendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atayafanikisha maisha yako. Na utakavyoendelea kuwa na uzoefu na Mungu hata katika mambo magumu, Mungu atafanikisha maisha yako. Na utakavyoendelea kuwa thabiti, hakuna linalokuyumbisha, upate ukose, bado unaendelea kumwamini Mungu na ni mwaminifu na uko thabiti, Mungu atafanikisha maisha yako. Naitwa mchungaji na mwalimu Dismas Herman. Amen. Mungu akubariki.